Alhamdulillahi alladhi bidhikrihi tatma'innu alqulub, wassalatu wassalam ala rasulillahi alladhi ballagha ar-risala wa adda al-amana bi ahsani uslub, wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi ghurril mayamin, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi: Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahu alazim. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya mwezi mtukufu katika miezi aliyochagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Rajab. Na ndani ya mwezi huu kuna tukio muhimu ambalo ni miongoni mwa kumbukumbu kubwa walizonazo umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukio lenyewe ni tukio la Israa na Miraaj ambalo lilitokea ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Maashara almuslimin, tuna furaha leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapata mashekhe wawili, mashekhe chipukizi maarufu katika janibu zetu hizi za Mombasa na Malindi na Afrika Mashariki kwa jumla, ili tuweze kulichanganua tukio hili la Israa na Miraaj kwa urefu na upana, tufahamu mengi yaliyomo ndani ya tukio muhimu kama hili, ili umma uweze kupata faida na Waislamu kwa jumla waweze kujua mambo yao na tarehe yao vizuri. Upande wa kulia kwa mbali tunaye Sheikh Feiswal bin Ahmad bin Muhammad Al-Amood, daia maarufu, mzaliwa wa Malindi, ambaye ametakharaj katika chuo kikuu cha Al-Azhar Misri. Sina mengi ya kumweleza kwa sababu yeye mwenyewe ni maarufu, ajulikana, kazi yake yaonekana. Walillahi alhamdu, leo tumempata na tumefurahi kutukubalia ombi letu kama hili ili ajumuike na sisi kueleza masala haya ya Israa na Miraaj. Karibu naye ni Al-Habib As-Sayyid Umar Al-Mihdhar bin Sayyid Ahmad bin Sayyid Ahmad Badawi Jamalul Layl. Pia yeye si mgeni katika majali ya da'wa, ni mzaliwa wa Malindi vile vile, na vile vile ametakharaj ama amegraduate katika chuo kikuu cha Al-Azhar Sharif Misri. Bila kupoteza wakati na bila ya kueleza mengi, tutaanza kuyaeleza masala ya Israa na Miraaj, nikimtupia swali la kwanza Sayyid Umar Mihdhar atuelezee kwa tafsili nini maana ya Israa. Falyatafadhal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi rafa'a qadra nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam fi dunya wa fil ukhra, wa asra bihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa, fa'a'dhim bidhalika fakhra, وقدمه جبريل فصلى بالأنبياء والمرسلين ليعلم به أنه الإمام الأعظم وأنه بذلك المقام أحرى. ثم رقى إلى السماوات العلى إلى سدرة المنتهى، فظهر لمستوى سمع فيه صريف الأقلام، ورأى من آيات ربه الكبرى، وتجلى له وخاطبه وثبت فؤاده وأعطاه سؤله وأعظم له بذلك أجرا. فسبحانه من إله نزه نفسه بنفسه في مقام الإنباء عن الإسراء.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تتوالى علينا إمداداتها تطرى. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي بعثه رحمة للعالمين وكنزا لهم وذخرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم، خصوصا وارثيه الذين أشاد الله تعالى لهم في الخافقين ذكرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Al-Isra maana yake kama Qur'ani inavyotuelezea katika Suratul Israa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kufungua sura kama hii kwa kujitakasa nafsi yake na kujitukuza nafsi yake, akisema subhana alladhi asra bi'abdihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema subhana alladhi asra bi'abdihi, ametukuka Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amempeleka mtume wake mja wake usiku minal masjidil harami ila al masjidil aqsa, kutoka Masjidil Haram Makka akampeleka mja wake mpaka al Masjidil Aqsa alladhi barakna haula, msikiti wa Aqsa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika aya kama hii kwamba tumebariki mapambizoni mwake kwa sababu ya barakat na athari ya mitume waliofika sehemu kama hiyo na walioguria sehemu ya Al-Aqsa. Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe Muhammad sallallahu alayhi wasallam min ayatina, miongoni mwa dalili zetu na miujiza yetu. Innahu huwa as-sami'ul basir, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sami ni msikizi, al-basir ni muoni. Kulingana na aya kama hii tumefahamu kwamba maana ya Israa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kupelekwa muda mchache katika usiku, wala si usiku kamili, bali ni usiku, yani muda mfupi katika usiku, kupelekwa kutoka al-Masjid al-Haram Makka kupelekwa mpaka al-Masjid al-Aqsa ambayo iko sehemu ya Falastini. Ndio maana ya Israa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajampeleka Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabla hatujachambua aya kama hii ambayo ni aya moja peke yake katika Surat al-Isra iliyoeleza masala ya Israa, pamoja na kwamba tukio lenyewe la Israa ni tukio kubwa sana katika tarikhi ya da'wa ya Kiislamu, lakini utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia aya moja peke yake, lakini aya imekusanya mambo yote yaliyopatikana ndani ya Israa. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyiwe Israa, apelekwe kutoka Masjid al-Haram Makka apelekwe Masjid al-Aqsa Palestine? Kwa nini? Na kwa nini Israa iwe ni kutoka Makka mpaka Palestine, yani Masjid al-Aqsa, isiwe ni moja kwa moja kutoka Masjid al-Haram kupelekwa mpaka mbinguni? Kwa sababu kisa cha Israa kimefungamana na kisa kingine ambacho ni cha Miraaj, Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka ulimwenguni kuenda katika al-Mala'il A'la. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asitoke Makka moja kwa moja asiende mbinguni? Kwa nini apitishwe al-Aqsa? Na kuna hikma gani? Na kisha safari kama hii, kwani safari ina umuhimu gani katika da'wa ya Kiislamu, hasa safari kama hii ya Israa kupelekwa Masjid al-Aqsa? Kujibu sual ambayo nimetupiwa na al-akh al-Fadil Sayyid Bahasan Aidarus ni kwamba kabla ya Israa na Miraaj kulitokea nini mpaka mtume apewe Israa na Miraaj? Mtume sallallahu alayhi wasallam ameteremshiwa wahi min Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na miaka 40.
Akaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutambulishwa nafsi yake kwanza yeye ni nani. Marhala ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia ni marhala ya kutambulishwa nafsi yake kwamba yeye ni nani, ajitambue kwanza yeye ni nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo akapewa, baada ya kutambulishwa nafsi yake, akaamrishwa awe ni mwenye kufanya da'wa sirriya, yani kuwalingania watu na kuwafahamisha Uislamu na dini ambayo amewaletea kwa siri, kwa sababu ya kuchelea na kuogopa asije akadhurika kwa sababu ya mazingira ya shirki alikuwa ametumilizwa. Akaendelea miaka mitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafahamisha watu dini, akiwafahamisha kwamba kuna ilahun wahid la sharika lahu. Akaendelea miaka mitatu, na baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa wa andhir ashirataka alaqrabin, na aya nyingine fasda bima tu'mar. Akaambiwa sasa wewe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam awe ni mwenye kudhihirisha da'wa, kwa sababu kile kiasi ambacho kwamba amekipata kwa wale watu waliomwamini kimemwezesha kuweza kudhihirisha da'wa, hata kama atapingwa, hata kama atapigwa vita, awe ni mwenye kudhihirisha da'wa. Akawa ni mwenye kudhihirisha da'wa kwa miaka mitatu baada ya miaka mitatu ya da'wa sirria. Alipodhihirisha da'wa na watu wakasilimu, baadhi ya jamaa zake wakasilimu, na wengine wa mbali, watumwa wengine wakasilimu. Mambo tena yakaanza ya kuteswa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuadhibiwa wale wafuasi wake walomwamini na wale walokubali dini yake wakawa wanateswa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa miaka 6 baada ya kupewa utume. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikishwa katika hali ya kuteswa na kuwekewa vikwazo kila sampuli. Mwisho akawekewa vikwazo vya kutoka Makka, yeye na Banu Hashim na Banu Muttalib wakawa ni wenye kutolewa Makka waende watakapokwenda, kwa sababu ya haya mambo aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hii taban yuko na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anamsaidia na anamsimamia katika yote aliyoyafanya. Lakini taban da'wa lazima ihitajie mahitajio ya kuonekana ya usaidizi wa kibinadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga iwe namna hiyo. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watu wawili wanaomsaidia katika kazi kama hii na kumfuta majasho ikiwa ametoka katika hali ya da'wa na kuteswa na kusumbuliwa, wawe watamfuta machozi na wawe watakuwa ni wenye kumfutia machofu alionayo kwa sababu ya makero anayofanyiwa na wale Makuresh na kufar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na msaidizi as-sanadu dakhili, ambaye alikuwa na mtegemezi ndani ya nyumba, naye alikuwa ni mke wake Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Akawa anamsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba, akitoka nje na maudhiko na ghadhab na vile wanavomtesa Makureish. Na huku nje Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na mtetezi na msimamizi wa kumtetea ammi yake Abu Talib. Na utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini ampe usaidizi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, msaidizi huyu akawa ni mwanamke, kisha akawa ni Muislamu tayari ashamwamini. Kwa sababu haitokuwa ni yenye kuingia akilini ndani ya nyumba kuwe kuna kafir ambaye atakuwa ni mpumbazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima huyu mpumbazi wa ndani ya nyumba wa kumfuta machozi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nikisema machozi si kwamba Mtume alikuwa akilia, na maanisha kwamba zile dhiki alizonazo alikuwa akimsaidia ndani ya nyumba ni mke wake Khadija, na alikuwa ni Muislamu, ili msaidizi wa ndani ya nyumba awe ni Muislamu wa kuweza kumhurumia na kuweza kumuondoshea dhiki zake. Kwa nini msaidizi wa nje awe ni kafir? Kwa nini asiwe Muislamu ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Talib? Kwa sababu kule nje ndo kuna makafiri. Haitokuwa ni hatoweza kuwa ni mtetezi wa kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam nje wakati yeye yuko dini tofauti na wale ambao wanamtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hikma ya Mwenyezi Mungu, Abu Talib akabakia katika hali ya ukafiri ili aweze kuwa na lugha ya kuweza kuzungumza na wale makafiri ambao amefanana na wao katika hali ya ukafiri, ili waweze kumuheshimu Abu Talib kwa kuona kwamba huyu bado hajakubali dini ya Muhammad. Kwa hiyo akitwambia tunaweza kumsikiza kwa sababu yeye yuko katika dini yetu. Ndio maana kule nje Abu Talib akabakia katika hali Mwenyezi Mungu amekadiria asiwe Muislamu kwa sababu ya kuweza kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam nje anapotoka akisumbuliwa na Makureishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi katika hali hiyo, huku Makureishi wakifanya mbinu, wakifanya kila njama ya kwenda kuzungumza na ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku wakifanya njama za kumtesa na kumsumbua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara Mtume akija nyumbani akiwa na dhiki, akiwa na hali hiyo, mke wake anamwambia, ya Muhammad, inna Allaha la yukhzik, la tahzan, inna Allaha la yukhzik. Anamwambia usihuzunike Muhammad, Mola wako hawezi kukudharau, wala hawezi kukukhizi, wala hawezi kukutesa, hawezi kukubakisha katika hali ulionayo. Huku akipewa maneno na Khadija ndani ya nyumba, na akitoka ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale jamaa Makureishi wakijaribu kuzungumza naye, wanamwambia, hebu mtoto wa ndugu yako huyu Muhammad, hebu jaribu kuzungumza naye, kaa naye, anataka nini tu? Akitaka ufalme sisi tutamfanya awe ni mfalme wetu, akitaka awe ndio kiongozi tutamfanya awe ni kiongozi, lakini hili jambo la kutuambia qulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sisi bado hatujakubaliana na Muhammad katika hili neno ambalo ametuletea. Kama ni mali sema tumpe mpaka awe ni aghna minna, akiwa anataka ufalme sema, aseme tutampa ufalme, lakini hilo la kutubadilishia dini sisi hatuwezi kukubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ammi yake akijaribu kumuita kama kusema naye, na si kwamba alikuwa akipinga Uislamu, lakini alikuwa akijaribu kusema naye ili asionekane kwamba amewadharau wenzake na kuwapuza. Akimuita Mtume akimuuliza, ya Muhammad, unasemaje haya wanaoyasema Makureishi wenzangu kwamba wao watakufanya uwe ni tajiri, uwe ni mfalme, lakini usiseme la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mtume akawa anasema, lau wada'u shamsa, lau wataweka jua katika mkono wangu wa kulia na wakaweka mwezi katika mkono wangu wa kushoto, ili niwache hili jambo la kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sitoliacha hili jambo mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka nife mimi au Mwenyezi Mungu alidhihirisha hili jambo, ndipo hapo nitakuwa na mimi nimeona kwamba Mwenyezi Mungu amedhihirisha hili jambo, lakini mimi kuliacha hili jambo siwezi kuliacha. Baada ya hapo wakaendelea kumtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kufukuzwa kwenda kushukia sehemu ya Shi'bu Abi Talib, Shi'bu Bani Hashim, akawa ameenda katika mabonde ya Makka kule, wakawa wamewekewa vikwazo, hawauziwi wala hawanunui, wala watu hawanunui kwao, wala hawana ruhusa kuoa kwa makabila yote ya Kiarabu. Wao watu hawaendi kuoa kwao, wabaki vile vile na njaa na hali ya kunyanyaswa na kuteswa, kwa sababu hizi ni katika njama na mbinu za kumfanya mtu arudi nyuma na akukubalie yale unayoyataka wewe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akabakia katika hali ya as-sumud fi tariqi da'wa, akabakia akawa amesimama imara, kwa sababu anajua hili jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalidhihirisha. Mpaka masahaba hali ikawafikia wa kuweza kula manyasi kwa sababu ya kukosekana chakula. Wengine wakawa wanachukua ngozi iliyokauka wakaroesha kwenye maji, wakawa wanaweka kwenye maji ili waweze kula ngozi kama yani kuziba njaa yao. Lakini hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo, Makureishi baadhi yao walienda wakasema kwamba sisi tutaondosha dhulma kama hii kwa sababu ya sahifa iliyoandikwa ikawekwa ndani ya Al-Kaaba, yaitwa sahifa dhalima. Na baada ya hapo sahifa ikaonekana, miujiza ikaanza kudhihiri, yani ule mtwa ambaye ni mnyama au ni mdudu ambaye ameenda akaila ile sahifa mpaka akabakisha sehemu ya bismika Allahumma, ndo peke yake ilibaki katika ile sahifa iliyoandikwa, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu haridhiki na dhulma iliyoandikwa, bali Mwenyezi Mungu anaridhika na neno la haki ambalo ni kule kuandikwa bismika Allahum. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuona bishara na kwamba Mwenyezi Mungu ameanza nusra yake, na baada ya hapo ndo wakaruhusiwa wakarudi Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataliwa na watu wa Makka, akawa sasa ni mwenye kutoka kuelekea sehemu ya Taif. Hakusema kwamba mimi kwetu nimekataliwa basi na mimi sina haja kwenda kwa wengine. Aliamua kutoka kuonyesha kwamba da'wa wala hali nilionayo wala dhiki nilionazo hazitonifanya mimi Kutoweza kuondoka kufikisha da'wa kwa wengine. Ikabidi atoke Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitarajia kwamba wale watu wa Taif watamsikiza na watamkubalia yale ambayo atawapelekea. Akaelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuatana na Zaid bin Haritha kuelekea mpaka sehemu ya Taif kujaribu kupeleka Uislamu kwa wengine. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kupambana na mambo ambayo hakuyatarajia. Alipofika kule, watu wa Taif wakaamua kuwakusanya watoto wao na kuwakusanya watumwa wao, wakawa sasa wanawambia, mpigeni Muhammad, amekuja kuleta mambo ya kutuharibia dini yetu. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigwa mawe na kurushiwa mawe mpaka miguu yake ikatoa damu, mpaka uso wake ukapasuliwa, mpaka mawe yakamwingia katika mwili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kurudi, afadhali kuwa ni hali ya Maka, hakufikishwa katika hali kama hiyo. Akarudi akiwa amepigwa, ameumizwa. Akarudi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku Zaid bin Haritha akimzuia, yani akiyazuia yale mawe yasimpate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sibyan wal Abid ramau al-ahjar ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafika njiani pale, akakaa chini ya mti akisema, Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala an-nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin anta rabbi ila man takiluni, mpaka mwisho wa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokosa sasa kukata tamaa sababu za kibinadamu za kawaida, akaona sasa mimi sitomsahau Mola wangu, nimebaki sasa ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anifungulie njia na anionyeshe sasa baada ya hapa nitafanya nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo, Malakul Jibal akamteremkia akamwambia, amrisha Muhammad, mimi nimetumilizwa na Mola wako, amrisha unataka tuwafanyie nini wale watu wa Taif. Niko tayari kuwakusanya katikati ya majabali mawili ni wasagesage kwa sababu ya hayo walokufanyia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, musiwafanye namna hiyo, bali mimi natarajia Mwenyezi Mungu atawatoa katika maungo yao watakaokuja kunipwekesha na kuniabudu peke yangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hapo Mtume akaondoka, akatumiwa mmoja katika wale Waarabu walipomwona Muhammad yuko katika hali mbaya, wakamtuma mtumishi wao ambaye alikuwa anaitwa Addas. Na mawqif ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mtu kama huyu Addas ni mawqif mashhur yafahamika. Alimwanzia da'wa, lakini kisha akaendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi Maka akiwa katika hali ya kudhalilishwa na watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo akateremkiwa na misiba mikubwa miwili, kumkosa ammi yake Abu Talib na kumkosa mke wake Khadija. Yani Mtume alikuwa katika dhiki na matatizo na taabu, leo afiliwe na mke wake ambaye ni msaidizi wake ndani ya nyumba. Baada ya miezi miwili siku chache afe tena ammi yake ambaye ni mtetezi wake nje kuwazuia wale wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam huzni ikamzidia mpaka mwaka wa 10 ule mwaka wa 9 ukaitwa ni amul huzni kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakosa watetezi wake wawili kama hawa, ammi yake Abu Talib na mke wake Khadija. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika hali hiyo, Mwenyezi Mungu akataka kumuonyesha nusra mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume ashatangulia kusema Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati. Sasa Mwenyezi Mungu atakupa njia sasa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka katika sehemu ya Makka, mabondeni kule Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonyesha ikiwa watu wa Makka wamekupinga na watu wa Taif wamekupiga na wakukanusha wakakufukuza na watu wakakukataa, basi mimi nina viumbe vingine wako tayari kukusikiza na kukuamini. Hebu toka uende sehemu kando na Makka kidogo ukaone maajabu. Kwa riwaya nyingine, Mtume alipokuwa akitoka Taif ndo alisimama akaswali ndani ya mitende ya Makka, karibu na Makka. Majini wakasikia kisomo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Qur'ani imethibitisha katika Surat Al-Ahqaf anapotwambia wa id sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu inna sami'na Kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah. Majini wakawa wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa wako tayari kufikisha dawa kwa wenzao kule walioko, wakawa ni wenye kwenda. Mtume hapo akaanza kuonyeshwa kuna viumbe vingine, ikiwa wale hawakuona ukweli, basi majini wamesikia na wameathirika na kisomo chako. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya Israa yakaanza. Ili kuondoshewa huzni, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa sasa kuna na safari nyingine ya kwenda kuwaona mitume wenzako ambao utaenda kuwaswalisha ndani ya Masjid al-Aqsa. Kama watu wa Maka wamekupinga na wamekukanusha, basi kuna mitume hasa ambao watakuwa ni maamumina nyuma yako, wewe utakuwa ni imamu wao. Na bado baada ya hapo tutakuonyesha na wengine, tutakuonyesha mpaka na malaika kwenda kuwaona, ili ujue kwamba Mwenyezi Mungu ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Mwenyezi Mungu hakumtupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil haram. Hapa nikimalizia mazungumzo ya aya hii kwa ufupi kabisa, aya imeanza kwa neno la subhan. Mwenyezi Mungu amejitakasa na kujitukuza nafsi yake, kuonyesha kwamba tutakachoelezewa ni kitu ambacho ni cha kushangaza na ni mshangao kwa watu, wala si mshangao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatwambia alladhi asra bi'abdi, ambaye amempeleka muda mchache sana mja wake, tena muda mchache katika usiku. Neno asra yamaanisha ni mwendo wa usiku. Sasa ilikuwa haina faida kutajwa leilan wakati neno lenyewe la asra limejulisha ni mwendo wa usiku. Mwenyezi Mungu ameongeza leilan tena kwa nakira kufahamisha kwamba jamani, ilikuwa sio usiku mzima, ilikuwa ni sura, yani ni mwendo wa usiku, tena ni mchache sana katika kipande kidogo sana cha usiku. Minal masjidil haram ila al masjidil aqsa, kutoka Masjidil Haram Makka ambapo ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapelekwa Masjidil Aqsa. Takriban masafa baina ya Masjidil Haram na Masjidil Aqsa ni kilomita 1235 takriban au zaidi, kama walivyozungumza ulama wa mambo ya mipimo ya ardhi, mapimo ya ardhi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya imetufahamisha kwamba kupelekwa Israa haikuwa ni ndotoni wala haikuwa ni usingizi, bali Mwenyezi Mungu amempeleka mja wake. Hakusema biruhi abdihi, alisema biabdihi kamilan biljasadi waruh, akampeleka kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa. Kwa nini apelekwe? Safari lazima kuweko na mwanzo na mwisho. Mwanzo ni Masjid al-Haram, mwisho wa safari ya ardhi ni Masjid al-Aqsa. Safari itaendelea mpaka wingu wa saba, hayo tena ni masafa mengine. Kisha msafiri ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayempeleka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muonyeshaji njia na yani yule mwongozo wa njia ni malaika Jibril alayhi salam. Kwa nini apelekwe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Linuriyahu min ayatina, ili tuweze kumuonyesha aya zetu na miujiza yetu na dalili zetu. Innahu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa samiul basir, Mwenyezi Mungu ni msikizi na ni muoni. Aya hii ina miujiza ya kusema as-sami al-basir. Safari hii na miujiza yake na nguvu zilizotumika ya kuchukuliwa Mtume kipande cha usiku kutoka Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa, ilikuwa aya yaweza kumalizia kusema innahu huwa al-qawiyyu al-aziz, kwa sababu sifa ya quwwa na sifa ya izza ndio ilikuwa imenasibiana kutumika katika safari hii ambayo imeonyesha utukufu na nguvu ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amalizie innahu huwa as-sami'ul basir? Kwa sababu innahu huwa as-sami' bima yaquluhu al-mushrikun ya Muhammad, yale walikuambia Makureish, matusi yote yote ulioambiwa, kahin, sahir, kadha wa kadha, Allahu sami'un bidhalika kulli wa basir, yale ulofanyiwa ndani ya Taif na kufukuzwa Maka kwenda kukaa katika mabonde ya Maka, yote hayo Mwenyezi Mungu alikuwa ni mwenye kuona na uloambiwa alikuwa akisikia. Nafikiri kwa maelezo marefu kama haya itakuwa imefahamika maana ya Israa na Miraaj na hikma yake, na kabla ya hapo kulikuwa na nini.
Tayeb, shukran, shukran, jazakallah khairan. Sasa kabla sijaendelea, ili tuifunge safari sasa, tuone matukio yaliyotokea baina ya Makka na Baitul Maqdis wakati wa hiyo Israa. Nakumbuka kuna tukio muhimu pia lilitukia kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafungiwa safari. Ni maarufu katika tarehe kwamba Mtume alipasuliwa kifua chake akasafishwa. Sasa labda Sheikh Al-Habib utufafanulie huku kupasuliwa ni vipi, na labda alipasuliwa mara ngapi katika umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Masala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kupasuliwa kifua chake kabla ya kupelekwa hapo, kabla ya kuletewa Buraq, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika sehemu ya Al-Kaaba, na kwa riwaya nyingine alikuwa yuko nyumbani, na kwa riwaya nyingine alikuwa sehemu nyingine. Ala kullin ni kwamba Mtume kabla ya kuletewa Buraq ambaye ni mnyama wa kumsafirisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifanyiwa matayarisho. Kwa lugha ya kisasa tuweza tukasema kwamba mtu akiwa na safari ya kwenda mbali nchi tofauti, lazima atafanyiwa marekebisho au maandalizi fulani ya kuweza kupambana na hali ya nchi ambayo yuaelekea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kupasuliwa kifua chake, yani wanasema kwamba Mtume hakuwa na uchafu wowote wala hakuwa na hasad wala hakuwa na chochote, bali zaduhu tuhran ala tuhri, walimpasua kwa sababu ya kujazwa nur katika kifua chake, kwa sababu ya kujazwa hikma, kwa sababu ya kuandaliwa ili akiingia katika safari hii yale maajabu atakayokuja kuyaona awe ataweza kuyavumilia kwa sababu ya pawa ambayo Mwenyezi Mungu amemuongezea katika kifua chake. Qur'ani ikathibitisha, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Wizr yani aliondoshewa uzito aliokuwa nao, aliondoshewa yani hadhu shaitan. Anasema nimepasuliwa ikatolewa hadhu shaitan, sitakuwa na hadhi ya shaitan. Hadhu shaitan ni vipi? Ni kwamba hatakuwa na chuki, hatakuwa na ghadhab, hatakuwa na kibri, hatakuwa na ujub. Yote hayo ni matayarisho ili aende katika safari ya kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, kisha kule kwingine. Na tarikh watu wa sira wanasema Mtume alifanyiwa upasuaji wa kifua takriban mara nne. Moja ni pale alipokuwa akilelewa katika baadhi ya sehemu ya Makka, na nyingine na nyingine kama walivyoeleza, lakini ni sehemu nne Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa upasuaji kama huo. Wallahu a'lam.
Shukran, shukran. Naam, shukran. Sasa tukiendelea na safari yetu, tumefika nukta ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatayarishwa na tumeyaona ni mazingira gani Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokumbana nayo kabla ya safari hii. Sasa tukisonga mbele, nitapenda kumuuliza Sheikh Feiswal atueleze na atufafanulie matukio gani yalitokea baina ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina ya Makka na baina ya Masjid al-Aqsa. Falyatafadhal Sheikh Feiswal.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa kushiriki katika chano cha kuelezea safari ya Israa, safari ambayo kwamba alotangulia kutueleza ndugu yetu Sayyid Umar al-Mihdhar kuwa Israa ni safari ambayo kwamba ya kutoka Makka kwenda Quds. Kwa lugha nyingine ni kusema kutoka Masjidil Haram mpaka kwenda Masjidil Aqsa, ambayo kwamba ilikuwa ni safari ya bara ya hapa hapa ardhini, na ni safari ambayo kwamba ilikuwa ni usiku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam safari hii wakati pukua inafungwa na atukuliwe aende akaone matukio ambayo kwamba tutakayoeleza, aliandaliwa kwa namna ambayo kwamba alivyotueleza ya kupasuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Na taban yajulikaniwa kisayansi na kwa watu ambao kwamba waliosoma elimu yoyote ya kuhusu anga, ya kuwa mwanadamu kwenye anga hawezi kustahamili hali ambayo kwamba iliyoko kule kulingana na mwili wa binadamu namna ulivyoumbwa. Vile vile mbio wa safari, mwili una kadri yake kuweza kubeba uharaka wa jambo. Spidi ya kitu huathiri mwili. Ndio hata madaktari wanatufahamisha ya kuwa safari ambazo kwamba ni za ndege Mtu atakikaniwa anywe maji kwa wingi, kwa sababu mwili huathirika kulingana na masafa yanavyokatwa kwa haraka ya ndege, na vile vile kwa sababu ya kuweko katika anga. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa atukuliwa safari ya haraka sana, aweze kutoka Makka afike mpaka Falastine, atoke Falastine afunge safari ya pili ya miraaj kwa usiku mmoja. Ni jambo ambalo kwamba haliwezekani katika nguvu za kibinadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuandaa ili kuonesha safari hii ilikuwa kwa mwili wake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maandalizi haya yakaandaliwa ya kupasuliwa, na alipopasuliwa akaondolewa hadhi ya sheitani na kukajazwa katika kifua chake ilmu na imani na hikma, kulingana na riwaya tofauti ambazo kwamba zilokuja. Ama matukio ambayo kwamba aliweza kuyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Israa yagawanyika matukio hayo sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya ibada. Yeye mwenyewe Mtume katika safari hiyo alikuwa akifanya ibada. Kipengee cha pili ilikuwa ni maonesho, alikuwa akioneshwa maonesho tofauti. Kipengeo cha tatu ni kuwa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kukusanyika na mitume kadhaa mahali pamoja kwa namna ambayo kwamba tutakavyoeleza. Sehemu ya nne ni vile vile kuona maonesho ya athari. Kwa hiyo maonesho yatakuwa yana mgawanyo miwili, kuna maonesho ya ummati wake namna walivyo, na maonesho vile vile ya athari ambazo kwamba alizopelekwa kuzitembelea. Safari kuanza ilianza kwa kuswaliwa sehemu nne, kisha baadaye kukatokea maonesho ya umma. Baada ya maonesho ya umma ikahitimishwa safari hiyo kwa kuswaliwa mara moja. Ikawa jumla za swala zilopatikaniwa katika Israa ni tano, ikawa ni kitangulizi cha ishara kuwa ummati huu utakuja kufaradhiwa swala tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka tu katika safari yake, akaambiwa na akaona mitende katika safari alivyokuwa anaondoka na Jibril na Mikail na umempanda Buraq, akaona mitende. Kuona mitende, Jibril akamwambia shuka, akashuka. Baada ya kushuka akamwambia swali, akaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Taban, swala hii ni swala gani? Tunavyojua Mtume alifaradhishiwa swala baada ya hii safari. Jibril akateremka akamuonesha namna ya kuswali. Je, hii swala ilikuwa ni swala ya namna gani? Wanazuoni wanasema ilikuwa ni swala hii kama tunavyoiswali ya kurukuu na kusujudu, na baadhi ya wanazuoni wanasema ilikuwa ni dua, kwa sababu swala kilugha ni dua, kisheria ni kule kurukuu na kusujudu na nidhamu yake ambayo kwamba inaofahamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lolote lile litakalokuwa, liwe ni na swala ya kurukuu na kusujudu, iwe ni kuteremka kuleta dua, lakini ni mahali aliambiwa shuka na uswali. Baada ya kuswali, Jibril akamwambia wajua mahali hapa uliposwali? Akamwambia la. Akamwambia hapa ni Taiba, hapa ni Madina, ni mji ambao kwamba utakuja kugura uondolewe Makka, huu mji ambao kwamba uko hivi sasa, na hapa ndio patakuwa ni mashukio kwako. Ikawa safari hii ikianza, imeanza kuteremka mahali ambapo kwamba atakuja kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ni utukufu, ikawa itaanzwa na jambo lake yeye, mahali pake yeye, kwa sababu yeye ndio ni ashraful anbiyai wal mursalin. Ikawa safari ikianza kufunguliwa, imefunguliwa na ilaka ya swala, na ni ilaka yako wewe mwanadamu na Mola subhanahu wa ta'ala. Na mahali palipochaguliwa pakachaguliwa ni mahali ni Madina, ambapo kwamba ni mahali paloteremka wahi na ni mahali ambapo kwamba alozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka Qadhi Iyadh ameeleza kuna ittifaq kwa ijmaa ya ulama, hakuna mahali patakatifu katika ulimwengu kama mahali alipozikwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuzungumzi kuhusu Makka na Madina ipi bora, la, tuzungumza ardhi takatifu ambayo kwamba ni tukufu. Ama baina ya Makka na Madina, Makka ni tukufu kuliko Madina. Hata fadhila za swala, fadhila zake ni 100,000.
Na swala za Madina ni 1000 na swala za Baitul Maqdis ni 500. Kwa hiyo utukufu huu hatuuzungumzi, tuzungumza utukufu wa kipande cha ardhi ambacho kwamba kilioko katika ulimwengu kama huu ni mahali alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa ndiyo mahali pa kwanza pa kuanzia kwa kuswali kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akampanda Buraq akaenda. Alipokwenda akaambiwa shuka uswali. Hii ikawa ni tofauti na mwanzo. Mwanzo aliona mitende akaambiwa shuka uswali. Hili la pili aliambiwa shuka tu. Aliposhuka akaswali. Baada ya kuswali akaambiwa wajua umeswali wapi? Akamwambia la. Akamwambia hapa ni mahali ambapo kwamba panaitwa Madian. Hapa ndio pale kwenye ule mti ambao kwamba Nabii Allahi Musa alayhi salam alikuja akajituliza baada ya kufukuzwa na Firaun. Alipofukuzwa Nabii Allahi Musa na Firaun katika safari yake ya kukimbia, akaenda katika mti huu akajituliza, na kiswa cha Madian maaruf taban, hapa si mahali pake, kukatokea kiswa cha wale wa kusaidiwa na mengineo. Almuhim, akateremshwa hapa akaswali. Ikawa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mahali pake, mahali pa pili ni pa Nabii Allahi Musa. Hii ukitukulia kijiography utaiona ni kama safari ya Mtume alipokuwa ametoka Maka alikwenda Madina. Alipotoka Madina, kwa sababu Quds itakuwa iko upande huu, akazunguka akaenda sehemu za Madian. Ndio baada ya Madian kuswali akatukuliwa tena na safari yake, wakaenda wakaambiwa teremka tena hapa uswali. Alipoteremka kuswali akaambiwa wapajua? Akasema sipajui. Akaambiwa hapa ni Tur Seina, ni jabal ambalo kwamba Nabii Allahi Musa tena huyu huyu ndipo mahali alipozungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa safari yazunguka kwa namna hii. Kisha baadaye alipoambiwa tena mara ya nne, alipofika mahali akakuta mwangaza unang'aa umeenea katika majumba yaliyoko Sham. Ikawa swala ya kwanza aliona miti ya mitende akaswali. Swala ya pili aliambiwa swali bila kuona kitu, kisha akaelezwa. Swala ya tatu akaswali bila kuona kitu, kisha akaelezwa. Swala ya nne akaona mwanzo, akaona majumba ya Sham yamedhihiri ya king'ara, ndo akaambiwa shuka uswali. Aliposhuka na kuswali akaambiwa hapa umeswali ni Baitul Lahm, ambapo kwamba ni Gaza, ni karibu na Gaza, ni mahali ambapo kwamba alozaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Hapa tukipeleleza haya kuna mambo kadhaa ambayo kwamba tuweza tukafaidika katika hizi swala. La kwanza, kuwa kumeanzwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kukafata Nabii Allah Musa mara mbili, kisha ikaja Nabii Allah Isa mara moja. Leo ulimwengu unavyokwenda ni watu watatu ndio wenye kuvutana, ni Waislamu, Mayahudi na Manaswara, ambapo kwamba utakuta hizi swala pia zilikuwa ni kwake yeye Mtume, ambapo kwamba ilikuwa ni timbuko la Uislamu, na vile vile swala hizi zikaswaliwa sehemu ambazo kwamba za Mayahudi, ambao kwamba ni Nabii Allah Musa alayhi salam. Na vile vile utakuta swala hii imekwenda kuswaliwa katika Baitul Lahm, ambapo kwamba ni mahali pa Mayahudi, napo ni mahali pa Manaswara pa Nabii Allah Isa alayhi salam. Taban sisi Waislamu hatuna kuwa ni Muhammad ni wetu peke yetu, lakini sisi Nabii Allah Isa ni wetu, Nabii Allah Musa ni wetu, Baitul Lahm ni yetu, Madian ni yetu, na Jabal Musa, yote haya ni yetu sisi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kuonesha kuwa hawa ni watu watakikaniwa wawe pamoja, na mvutano wa ulimwengu utakuwa uko katika sehemu tatu hizi. Ndio katika nasi ya Qur'ani tukaambiwa walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, kwa kuwa sisi tutakuwa tukibabaishwa na watu hawa wawili, lakini tusibabaike kwa sababu wana timbuko la mitume ambao kwamba sisi tuna ilaka nao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda sehemu kama zile kuswali. Hili ni la kwanza. La pili, kuna dharura gani